Pole kaka.
Sina cha kumwelezea mtu chochote, huu ni msiba wetu. Mama ameondoka na amekuwa sehemu kubwa ya maisha ya watu, hasa kwenye tasnia ya filamu. Na mimi nimekuwa nikiishi naye karibu takriban miaka 8 hii ambayo tumekuwa tukiweza kufanya kazi pamoja ya tamthilia ya Huba. Kwa hivyo hakuna kingine cha kufanya zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu katika safari yake.
Okay. Na kupitia post yako ya Instagram na nikijaribu kukazia kidogo, maana namna ambavyo umeandika na imani pia uliandika kwenye huzuni ya aina yake. Unasema ulikuwa ukimwombea dua. Ulijua hili?
Hapana, mi niliingia jana ICU kule ambapo walikuwepo, miongoni mwa wasanii wachache ambao tuliruhusiwa kuingia na mimi nilikuwepo. Kwa nilimwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kila anachopitia, kwa sababu hata kifo pia ni mtihani. Hakuna mtu atakufa tu pasipo kupitia mtihani wowote. Kwa hata ile maradhi anayopitia ni mitihani. Kwa Mwenyezi Mungu nilimwomba amfanyie wepesi. Hicho nilichokuwa nikimaanisha.
Okay. Sawa, mmekuwa karibu, mmefanya kazi kwa pamoja na imani kuna baadhi ya makuzi ambayo pia labda utakwenda kumuenzi. Umesema umekuwa naye kwa muda mrefu na umeelezea pia kwenye post yako ya Instagram. Labda kitu gani cha msingi ambacho pia utakwenda kumuenzi marehemu?
Nitamkumbuka kwa mengi. Alikuwa ni zaidi ya mwalimu kwangu, alikuwa ni mshauri wangu, alikuwa ni mama yangu kwenye tasnia. Pale nilipokuwa nakosea alikuwa ananirekebisha. Pale nilipokuwa naomba ushauri nilikuwa napata ushauri kutoka kwake. Na hata pale yeye alipokuwa anahitaji ushauri kwangu pia aliniona kama mtoto wake. Kwa hiyo safari hii nimekosa mtu muhimu sana, ni pengo kubwa sana. Na msiba usikie kwa mtu usikufikie, Waswahili wanasema. Msiba kweli nimeuhisi na nimeupata na nimeupokea.
Taarifa ulikuwa hospitali kule kule ama ulikuwa nyumbani?
Nilipata taarifa nyumbani, japokuwa mpaka jana tulikuwa wote, mpaka kwenda kwa ajili ya kumuona kwa dakika zake za mwisho. Yeah, taarifa nilizipata nikiwa nyumbani, nikiwa nikijiandaa kwenda kazini. Taarifa hiyo ndio ilinifanya nizuie nisifanye tena shughuli nyingine zaidi ya kuja hapa na kuona utaratibu unaendaje.
Hili pengo ni kubwa sana Rammy, na imani pia hata kwako unaona kuna pengo kubwa kwa wasanii ambao pia walikuwa wanaigiza karakta yake kwenye series ya Huba na filamu tofauti tofauti. Labda ungependa kuzungumziaje kuhusiana na umahiri wake wa kazi hasa ambapo mlivyokuwa naye kwenye kazi?
Mama alikuwa ni mwigizaji mzuri sana, hakuna mtu ambaye hajui hili. Alikuwa hatumii nguvu, uhalisia wake ulikuwa ni wa alama za juu sana katika tasnia. Na atakumbukwa kwa mengi kwa sababu pengo lake sio rahisi kuliziba, na pia nafasi yake halitoweza kuzibika. Kama alikuwa ni mama yangu mzazi aliyenizaa kwenye tamthilia ya Huba, hatokei mwingine kuwa kama yeye. Kwa hiyo kikubwa ni pengo, ni pengo ambalo halizibiki.
Okay. Sawa, neno gani hasa mara nyingi mlikuwa mkikaa naye hupenda kukwambia enzi za uhai wake ambapo mlipokuwa kwenye kazi zenu?
Alikuwa muda wote akinipigia simu haanzi kuniita jina langu,
Pole kaka.
alikuwa akiniita mfalme. Mfalme uko wapi? Sijui huo ufalme alikuwa anauona wapi kutoka kwangu. Sijui, yani ananiambia tu una kitu ndani yako nakiona kikubwa, una ukubwa wako. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa mengi.
Sawa, Rammy, mimi nikuache upumzike. Najua tuendelee kufarijiana. Najua ni wakati mgumu sana kipindi hiki. Kwanza pole kwa mara nyingine tena.
Nashukuru brother, nashukuru sana.